Watu wengi sana walikuwa wanataka kujua ni kwa nini Mr. Pimbi amekamatwa, sababu ni zipi na ni vitu gani ambavyo vimepelekea mpaka mimi nikakamatwa.
Ndio. Sure.
Kwa hiyo nikawa nakutana na maswali DM mengi na maswali mtaani mengi.
Mm.
So ili kukata hiyo ikabidi niitishe press ili Watanzania wajue.
Kweli.
Yeah.
Okay. Issue ilikuwa ni nini?
Issue, kuna msanii mkubwa tu maarufu ambaye alinifungulia mashtaka ya kwamba wa Bongo Flava kwamba anamchafulia jina lake, anachafua brand yake, anachafua familia yake, anachafua kampuni yake.
Mm. Mm. Kwa Bongo Movie au Bongo Flava? Okay. Ndio. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wakati mimi nimeshikiliwa pale, nilihitaji mshtaki awepo.
Mm. Mm.
Mshtaki alikataa kutokea pale na akiwaeleza wahusika askari wa pale kwamba yeye hataki kujulikana, ametuma mwakilishi wake.
Mm. Mm. Sure.
So mimi nikasema siwezi kusikiliza kesi ikiwa mshtaki hayupo.
Mm. Hayupo.
Kwa namhitaji mshtaki ili tuendelee na kesi.
Sure.
Kama amesafiri, mimi nipo radhi kumsubiria, nitakaa ndani mpaka pale yeye atakapofika.
Mm.
So end of the day wakatuma familia yangu, wakaenda kwa familia yangu pamoja na watu wangu wanaonizunguka kwamba ongeeni na Mr.
Mm.
Pimbi, sisi hatutaki shida yoyote, sisi tunachokitaka mwambieni akae kimya.
Mm.
So meneja wangu akanifuata akaniambia habari, nikamwambia mimi siwezi kukaa kimya.
Sure.
Kwanza aje aseme sababu ya mimi kunishikilia ni nini. So ilikuwa vitu kama hivyo mpaka kesho hajatokea. So niko free.
Kutoka kusini ni mtu hapo yuko wapi huyo?
Toka kusini.
Mshtaki kutoka kusini. Shamjua.
Oh.
Sasa wewe ulikuwa unachafua jina lake katika engo ipi? Hajaelezea katika maelezo yake. Bana, huyu anachafua jina langu katika engo 1 2 3 4 5.
Hakuelezea na hakutokea.
Mm.
Lakini kwa maelezo ya juu juu ya yule askari ambaye alinishikilia ni kwamba namuongelea yeye, naanika baadhi ya vitu vyake.
Mm. Mm.
Kitu ambacho mimi nilimuuliza yule askari, kosa liko wapi?
Mm.
Mimi sioni kosa, sababu kama yeye anakosea, mimi kazi yangu ni kusimama na kusema ukweli, na sio kwake tu, nasema kwa watu wengi sana, lakini mbona wao hawajanichukulia hatua?
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia yeye mwenyewe ni mtu ambaye alikuwa anamsema sana Bwana Simba wakati ametoka kule upande wa pili.
Bwana Simba.
Nani alimshika?
Hakuna.
Kwa hiyo nilichokigundua ni kwamba na wapo watu wengi sana wanamsema, lakini hakuna aliyemshika hata mmoja.
Mm.
Kwa hiyo nilichokigundua ni kwamba mimi nina siri ambazo yeye hakutegemea mimi nitakuwa nazo.
Mm.
Nimezianika. So nilimkasirisha.
Kwa mzee hapa mzungumzia Harmonize, si ndio? Harmonize ameenda kushtaki, wewe unamchafua.
Maybe inawezekana, lakini mimi sikupewa mtu mawe.
Ah, sasa ya Simba sema nani bwana Mtwara huko tushajua mzee wangu.
Kwani Afande Sele anajiita Simba?
Anatokea Mtwara Swadesele.
Basi wanataka kuchokoa vita.
Anataka kunichokoza.
Kwa mwisho wa siku ikawaje sasa?
End of the day kesi imeishia hewani tu. Kesi imeishia hewani.
Hakutokea maana kituoni.
Hakutokea.